Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Mshukiwa Sempei Koisi amefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuwanajisi dada zake wawili pamoja na mpwawe mmoja katika nyakati tofauti kaunti ya Kajiado nchini Kenya, na wote kuwatia ujauzito. Kijana mwenye umri wa miaka 22 atuhumiwa kutekeleza kitendo hicho kwa jamaa zake nyumbani kwao Kajiado. Sempei anasemekana kuwatendea dada zake hao wenye umri wa miaka kati ya 11 na 17 kuanzia Juni mwaka jana hadi mwezi huu wa Agosti mwaka 2020, akikana mashtaka hayo mbele ya hakimu Irene Gahoya. Mshukiwa huyu sasa ameamriwa kusalia rumande hadi uchunguzi utakapokamilika, huku kesi hiyo ikiwa ya kwanza kusikilizwa kupitia njia ya mtandao kwa mujibu wa sheria za Wizara ya Afya za kutokongamana. Mshukiwa huyo alikuwa amekubali mashtaka hayo, lakini akabadilisha msimamo wake baada ya mashtaka hayo kusomwa kwa lugha ya Kimaasai. Yanajiri haya siku chache tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuyataka mashirika ya kidini nchini kuingilia kati na kutoa ushauri nasaha kwa vijana ili kukabiliana na visa vya mimba za utotoni.
I am indeed concerned by the increased tensions within our homes. Cases of gender-based violence have increased, mental health issues worsened, and instances of teenage pregnancy have also escalated. I appeal to all our social institutions, including our religious institutions, to exercise civic responsibility to bring these unfortunate trends to an end.
Dennis Chisaka, Watetezi TV, Nairobi, Kenya.